Mungu awabariki sana. Lakini nimshukuru Job kwa kazi aliyoifanya, lakini pia nimshukuru katibu wangu kwa kuratibu kazi hii. Ndugu zangu, shukrani zangu za pili ziende kwa walinzi, watu wa hamasa. Makamanda, nawapongeza sana na Mungu awabariki kwa kazi mnayoifanya na muendelee kuwa na moyo huo. Lakini pia niende moja kwa moja kuwashukuru viongozi wangu waliomaliza muda wao, kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake wote. Mheshimiwa Mwasenga, si kama ameenda nje, nawashukuru sana. Mungu awabariki, mmefanya kazi. Ndugu zangu, shukrani zangu ziende kwenu viongozi mtakao kuwa mmetangazwa hapa. Hapa nitakuwa na maneno kidogo. Ninayazungumza haya ni kwa sababu kuanzia kwenye kata mliopewa nafasi hii ya kukitumikia chama hiki, rai yangu kwenu, tumebaki na miezi 7 ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na naomba mnisikilize, tumebaki na miezi 7 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na waombeni, kama kuna mtu kwenye kata alikuwa amewekwa tu akipiga kura aendelee na shughuli zake, basi ukifika nyumbani uandike barua kwamba unaondoka nafasi hiyo ili tujaze mtu atakayekuwa tayari kufanya kazi, kwa sababu kazi tulionayo mbele ni ngumu. Viongozi wangu mtakaotajwa hapa leo na kamati hii, mna kazi ya ziada. Tuna kazi ya ziada. Sitegemei kama kutakuwa na kiongozi yoyote ambaye atakwenda kupumzika. Moja, nimezungumza mambo manne. La kwanza, tumeulizana hapa, mliosimama hamjatumwa, umeiari mwenyewe. Na kama umeiari, manake una utayari wa kukaa gerezani, una utayari wa kufanywa chochote na CCM, lakini utakitetea chama chako. La tatu, nimezungumza upatikanaji. Upatikanaji ni kwamba chama hiki kitakuhitaji usiku hata saa 8, utatoka kukitumikia. Lakini hatutegemei tukipiga simu tukusikia unasema niko Malawi, niko Zambia, sijui wiki naenda Kenya. Kama ni wa muda huo, ukae mwezi mmoja uandike barua ili tupishe tujaze mtu mwingine. Tunahitaji mtu aliyetenga saa 8 biashara zako, saa 8 familia yako, saa 8 kitumikie chama hiki. Sitegemei kumkuta kiongozi yoyote kwenye jimbo hili ambao tunakwenda kwenye uchaguzi, siku nzima inakwenda hujafanya kazi ya chama. Tuna kazi ya kuifanya. Joko ametupeleka kwenye vitongoji 300 na kitu. Tuna vitongoji 600 tuna uongozi. Ametupeleka kwenye vijiji karibu 60. Tuna 100 na kitu katika 147. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi viongozi wa wilaya. Hii kazi alikuwa anaifanya Joko ni kazi ambayo tunaenda kuibeba sisi kuifanya. Na waombeni, mpango wa chama kuanzia sasa hatutakuwa na operation yoyote. Viongozi waliochaguliwa leo ndio viongozi wataanza uchaguzi huko chini kwa miaka ijayo. Hatutegemei kufanya operation kwenye uchaguzi. Watakaosimamia uchaguzi ni viongozi mliopo. La mwisho, nimezungumza masuala ya mitandao. Tumekaa viongozi, tumekaa kwenye baraza kuu, kuna waraka wa katibu mkuu. Viongozi wengi mlioingia sasa, nimeuliza maswali juzi kwenye usaili, hampendi kusoma katiba. Someni katiba.
Someni waraka, someni maazimio ya vikao. Atakayepatikana anatumia mtandao vibaya, masharti yako utaitwa. Usipofika, kwa sababu unayetukana watu, unayedhalilisha wanachama, ukiitwa tabia yake huwa mara nyingi hauji. Sasa usipokuja tutakulima, alafu tutakutana kwenye rufaa yako. Usipokata biashara yako imeisha. Wewe msitegemee kwamba tutaanza vikao vya kusubiri ukae siku 14 tukuletee barua. Utaitwa. Maana ulichokifanya kiko kwenye mtandao, nataka kukuuliza hiki ulichoandika hiki umeandika ni nini hii? Kwa hiyo makosa mengine haya unaweza ukapewa barua jibu ndani ya siku 14. Lakini hii utaitwa kwenye kikao, Mwasile, wewe umenitukana mimi umbwa. Sasa nataka uniambie hiki ulichoandika ni wewe, ndio maana unaitwa. Ndio kilichomkuta Baraka. Sasa nimeona nizungumze kama mwenyekiti, na mimi natamani chama hiki kiende hivyo. La mwisho, waheshimiwa viongozi, tumepita kwenye mambo mengi. Juzi, jana, wote watu mliosailiwa mle mliulizwa swala la migogoro, na wote mlijibu kwa mantiki kwamba nakwenda nitahakikisha nenda kuunganisha. Rai yangu kwenu Mbeya vijijini, viongozi wangu wa meza kuu, hakuna migogoro, isipokuwa Mbeya vijijini mliweka ni uwanja wa vita. Sasa tunahitaji, mmeshakuwa viongozi, twendeni tukakae, wapi China alikosea, wapi Juma alikosea, tunakwendaje? Na sisi makundi yetu kama yalikuwepo nyuma, ninaamini yataweka silaha chini, tutasonga kuijenga Mbeya vijijini. Naombeni, hapa hamna aliyeshinda, kilichoshinda ni chama. Sitegemei kwenda kuona kesho mtu anaingia anasherehekea. Sitegemei tunapotoka hapo mlangoni kuna mtu atasimama ataanza kusherehekea. Unasherehekea umemshinda nani? Unapiga vigelegele umemshinda nani? Hapa kilichoshinda ni chama. Ni mategemeo yangu nisione hayo ili kutokuumizana ndani ya moyo. Wakati mnapata nafasi hizi, yawezekana kuna lugha ilitumika, ulikanyaga mtu kichwani. Wewe uliyepata cheo leo unapaswa umuone aliyekuwa mshindani wako, kae naye chini, umwambie kama kuna mara nilikosea nisamehe, ili tusonge mbele. Sitegemei nyinyi mliopata nafasi leo alafu aliyekuwa wapili wako ndiye akufuate wewe. Wewe uliyopata nafasi unatakiwa ushuke uongee na aliyekuwa chini yako, ili tuweze kujenga jimbo letu, tusonge mbele tukiwa salama. Hii ndio rai yangu kwanu, sitarudia kuongea. Mheshimiwa Job, nikushukuru sana, narudia tena, yapo mambo hayalienda vizuri kwenye jimbo letu, iwe kwa kuyaona au kwa kufanyiwa. Ninaomba utoke na mema, mabaya tuachie, utusamehe kama wanadamu. Viongozi wangu wa kanda, umeenda majimbo mengi, yawezekana tumeonyesha tabia ambayo sio yenyewe. Naombeni pelekeni taarifa iliyo sahihi, yale mabaya yetu, kama mtatusema hapa mtuseme, kama mtatusamehe basi yabaki mioyoni mwenu. Mungu awajalie mnakoenda, muendelee kutuombea, tutabadilika. Na washukuruni sana ndugu zangu. Niombe la mwisho kabisa ni swala la chakula.